Kwa jina la Rahamani kila kitu twanzia, tumwapate amani na kizazi chake pia. Yeye ndiye muumbaji tena pia mtambaji, pia ndiye mfishaji katika hii dunia.
Kwanza niwape salamu, salamu kwenu muhimu. Salamu alaikum nyote mulohudhuria. Wakubwa muhali gani, shikamoni tikieni. Wadogo mambo jamani, poa mukitikia.
Ndugu zangu hamujambo, tena nawasalimia. Sasa tueleze mambo Mungu alotujalia. Likilia la mgambo lafaa kukimbiliwa, tusifuate mkumbo kwa wanaopuuzia.
Serikali Mapinduzi yawatuma viongozi kwa vingi vyetu vizazi katika yetu jamia. Mambo ya waweka wazi kwa wetu wafanya kazi, matukio yalo wazi vyema kututatulia.
Wakala wa usajili matukio mbalimbali, watekeleza ukweli agizo walilopewa. Lengo walokusudia kusaidia jamii ipate kuhudumiwa, kero nyingi kuondoa.
Kwa cheti cha kuzaliwa Mzanzibari nacho pia, uwe umesajiliwa, vyote hivi utapewa. Vifo pia na talaka, ndoa nayo kadhalika. Yote haya yapatashika katika yetu jamia.
Ujulikaniwe lazima usajiliwe, oa pia uolewe, vyeti unahitajia. Pale ukisha kuoa utapolewa, cheti ndoa utapewa, kwako utafurahia.
Ni wao utaratibu kinavyosema kitabu, sheria kwao wajibu kufuata ndiyo njia. Wewe ukihitajia taratibu fatilia, vielelezo chukua kwa afisa kuingia.
Baada siku kupita nje wakati kutoka, sheria imetutaka fidia nayo kutoa. Aina za usajili zimetajwa kihalali, kwa ndoa aina mbili twanza kuelezea.
Kwanza ndani ya wakati, pili nje ya nyakati. Imepangwa mikakati, huna budi kuijua. Twaweza kurekebisha cheti cha ndoa kisasa, kama utaorodhesha vyeti ulokabidhiwa.
Kanuni 40 kwa wakala usajili, kifungu mabano mbili ndiyo tuliyotumia. Kanuni imetutaka tusajili kwa nyaraka, tusafishe takataka uoza uliokuwa.
Mtoto akizaliwa taarifa tukitoa, baba mama zingatia wajibu kuchukua, asije kukosa haki kwake iliyo thabiti. Tena tukimdhihaki siyo dira ya dunia.
Mwezi mtoto kwa makuzi moto moto, kuondoa changamoto mbele anakoendea. Taarifa hupelekwa ofisi zilizo Matukio kadhalika ndiyo yanayotakiwa.
Wakala wa usajili wasubiri kweli kweli, habari zilotakili wapate kuhudumiwa. Athari kutosajili pesa ndogo kiukweli, weza fika 20 pesa utayolipia.
Kwa usajili hili nalo ni halali, kwa chama cha usajili waweza kukuondoa. Taarifa za kughushi na vitendo kushawishi, uongo hata uzushi, hatua kuchukuliwa.
Ada milioni 3 au miaka 3, hizi watalipa watu au zote kwa pamoja. Usajili wa talaka nao pia kadhalika, tumewekewa hakika nao kwenda sajiliwa.
Ikesha toka ndoa imesha katika, taarifa kupeleka ili wapate elewa. Vigezo wanavyotaka vya ukweli uhakika, usije wapa mashaka adhabu kuwapatia.
Ili nawe usajiliwe masharti yatimie, muombaji aelewe taratibu zilokuwa, taarifa zilo nzuri kwa sisi Wazanzibari, ombi na liwe tayari waweza kukupokea.
Serikali imetaka ada kiasi kutoka 20,000 kitita ndiyo salio jamia. Kwa makosa ya talaka yapo mengi uhakika, toyataja bila shaka baadhi tuliyopewa.
Taarifa za uongo kwa wale waso mpango, wadhani vyeti ni bango kila mtu kuchukua. Cheti kisokuwa chako wewe kwako ndio mwiko, uwapukane viboko adhabu utayopewa.
Milioni 1 kiasi kilichotajwa, au kifungo pamoja mwaka kutumikia. Sheria imethubutu kifungu 53, kanuni nambari 3 ndiyo iliyoamua.
Serikali Mapinduzi imeweka mambo wazi, tena waichapa kazi wasije kulaumiwa. Matukio kijamii twaweza nayo kutii, tuifanyeni bidii kuacha kupuuzia.
Cheti cha kuzaliwa taratibu twawekewa, twapasa kuzingatia mengi tuloandaliwa. Kama wataka badili jina lako la awali, maombi ya kukabili taratibu kuchukua.
Talipa fedha kamili kama pia hutojali, jina lo utabadili kama uvyokusudia. Ukiwa umepoteza mambo mengi utawaza, wengi watakauliza wapi utajipatia.
Ofisi ya usajili nenda wala usijali, barua hilo halali polisi ikitokea. Mtoto akizaliwa papo na kusajiliwa, siku moja apatiwa na cheti chake kupewa.
Mtandao kutumika kwa Waondosha patashika kwenda na kurudi pia. Simu zimerahisisha data ukishaiwasha, ukiperuzi haraka mambo utajionea.
Mkurugenzi mtendaji, Mungu kampa kipaji, tena ni muwezeshaji huduma zake kutoa. Yeye ni muongozaji pia mhamasishaji. Leo tunamfariji kwa juhudi anotoa.
Makofi twampigia na sifa kumiminiwa, weledi kajaliwa, hongera tunakwambia. Kwako Dokta Muhamedi, ongeza zako juhudi, wafichue mafisadi wanaotuharibia.
Naomba nikutetee kijambo nikuambie, wafanya kazi wajue neno ninalokuambia. Tekeleza kwa ahadi, tanua yako miradi kwa wafanya kazi hadi Mungu alokujalia.
Kikosi wafanya kazi wapandishe kila ngazi, tena we mtetezi na wakajisikia. Wafanya kazi hodari kwari na utayari, tena wavyo ujasiri huduma kutupatia.
Na muda umetukifu, dakika nazo pungufu, wala si watakatifu, ni vyema nalo kujua. Kama tumewakosea, samahani twawambia, waume na kina mama na vijana kwa pamoja.
Kauli mbiu twasema Tanzania yasimama, sensa ina nguruma, kila mtu kutulia. Lazima tuhesabiwe, kila nyumba tupitiwe, takwimu nazo apewe, makarani teuliwa.
Serikali ipatiwe hesabu nayo ipewe, idadi julikaniwe, ndiyo lengo lilokuwa. Twaondoa tashtiti kwa ticha wetu Bahati, sifa ze astahiki utezi kutuchungia.
Ni mwalimu madhubuti, huipanga mikakati. Yeye si kwamba hataki majukumu yamekuwa.
Twamuomba mkaramu tuzidishie fahamu, atukinge udhalimu na maasi ya dunia. Pepo aloiridhia tungie pasi udhia, tungie sote pamoja, Allah takabal dua. Pepo aloiridhia tungie pasi udhia, tungie sote